Kajala Frida Kajala Masanja ambaye ni mwigizaji wa Bongo Movie anayefuatiliwa sana na watu katika maisha yake ya mtandaoni, ameamua kufunguka kuonyesha kwamba anakerekwa ama anaudhiwa sana na hapendi vile namna ambavyo watu wanamdisi ama wanamfuatilia sana kwenye maisha yake yeye na kumzungumzia vibaya pamoja na watu wake wa karibu kuwazungumzia vibaya. Yeye kama mama, yeye kama mwanamke, yeye kama binadamu, ni vitu ambavyo vinamuumiza sana, ila anasema kwamba anajaribu tu muda mwingine kukaa kimya, kwa maana ya kwamba anaamini kwamba binadamu wana roho mbaya sana na wana roho za chuki. Unajua kuna ile hali fulani hivi ya kujifanya unamfahamu mtu kuliko yeye mwenyewe anavyojifahamu. Sasa kuna ile hali fulani mtu anakuwa anavumilia, mwisho wa siku anaamua kuongea. Kajala Masanja sio mtu wa kuongea sana ama kuexpose hasira zake kwenye mitandao ya kijamii, lakini ukiona mtu mpaka amechukua hatua hii ya kuandika kitu kwa uchungu zaidi, jua kwamba ameumia. Lakini kitu ambacho kimeshangaza watu zaidi ni namna ambavyo ile picha ya mtoto wake alivyoiposti. Katika huo ujumbe, picha inayoonekana pale ni ya binti yake Kajala ambaye naye amekumbana na sakata kubwa sana na vioja vingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sometimes mpaka anasema vitu ambavyo anavipitia haviendani hata na umri wake. Hiyo yote ni kwa sababu ya maisha ambayo ameyachagua, maisha ya mtandaoni, kwa namna ya kwamba mavazi yake na the way anavyo behave, kwamba watu wanakuwa hawapendi na kumlaumu sana Kajala kwamba yeye kama mama anafeli wapi katika kuhakikisha mtoto wake anaishi basi vizuri ama anaishi anavaa kimaadili ama nini kulingana na umri wake, kwa sababu unapomzungumzia Paula ni I can say ni mwaka huu hapa ama miaka hii ndo amefikisha miaka 18. Ina maana skendo nyingi alizokumbana nazo kipindi cha kati alikuwa chini ya miaka 18, ina maana alikuwa bado ni mdogo, hivyo alikuwa chini ya uangalizi wa wazazi ambao anatakiwa wamguide. Lakini pia baada ya kusema hivi, watu wengi sana wamepeleka mafikirio, huenda Kajala ameamua kumjibu baba yake ama mzazi mwenzake ambaye ni P Funk, kwa sababu tunakumbuka P Funk alifanya mahojiano siku za hivi karibuni mwaka jana I can say kwenye Dizzim, na akazungumza kwa habari ya kwamba ni kama amechoshwa ama amejitenga na huyu mtoto Paula kwa sababu ya miondoko yake ama behavior yake, kwamba ameshindwa, na lawama nyingi sana alimtupia mama wa mtoto huyu kwamba yeye kama baba amejaribu kuplay part yake na kumuelewesha kwamba mtoto hatakiwi kukaa hivi, hatakiwi kuishi hivi, anatakiwa awe hivi, lakini juhudi zake zimegonga mwamba na lawama nyingi sana kumpelekea kama Kajala kwamba ndo anamlea mtoto wake hivyo na anapenda labda mtoto kuwa hivyo. Na tukamwona Paula kwenye Insta story zake siku za karibuni baada ya hiyo issue kutokea ama baada ya baba yake P Funk kuzungumza hayo mambo, tukaona Paula akaposti akasema akinipenda mama yangu inatosha. Kwa hiyo watu wakaona kabisa kweli Paula hauna adabu, unawezaje kumjibu baba yako hivyo? Kwa hiyo huenda kabisa ni dhahiri ama inaonyesha kabisa kwamba ni kweli P Funk hana ule ukaribu na huyu mtoto kutokana na the way anavyoishi. Lakini issue kubwa zaidi ilitokea pale Paula alivyomaliza form 4, alafu matokeo yake yalivyoonekana ndivyo sivyo. Watu wengi sana wakawa wanamlaumu Kajala kwa malezi na kwaje mtoto hata yuko shule haujui, yuko nyumbani haujui, kwa sababu amekuwa akiendekeza sana maisha ya mtandao kuliko vile ambavyo tulikuwa tunafikiri. Kwa hiyo huenda hivyo ni vitu ambavyo vinamuumiza sana Kajala yeye kama mzazi kuona mtoto wake anapitia vitu kama hivi. Ngoja nikuendee moja kwa moja kwenye posti ambayo ameiposti na nikupitishe kwenye comment ambazo watu wameonekana wakimfariji kwa namna moja ama nyingine. Aliposti picha ya Paula mtoto wake, then akaandika, kuna muda maishani kuna vitu unaweza ukawa unasikia umeongelewa wewe au mtu wako wa karibu, vinakwaza, vinaumiza, unakuwa una jinsi, unabaki unaangalia tu, ila sisi binadamu tuna roho mbaya sana na tupo kwa ajili ya kukosesha wenzetu raha. Naumia sana na mambo yanayoendelea mitandaoni, ila sina cha kufanya, kama ndio kinawapa raha basi Mungu awasimamie kwa kweli. Akasema kwamba ni temporary post, kwamba ingeweza kufutwa ama inaweza kufutwa muda wowote ule kuanzia sasa, kwa maana ya kwamba kwa jinsi ambavyo ameposti picha ya Paula na kwa maneno yake kwamba kuna muda maishani kuna vitu unaweza ukawa unasikia unaongelewa wewe au mtu wako wa karibu, kwa maana ya kwamba huenda akawa anamaanisha kwamba yeye kuna vitu ambavyo anavisikia huko anazungumziwa au mtu wake wa karibu, labda huenda ndio huyu hapa Paula, vinakuwa vinamkwaza ama vinakuwa vinakwaza na vinaumiza, ila kwa kuwa yeye ni mtu mzima anakuwa hana jinsi, anabaki tu anaangalia, anabaki kuumia, anaangalia tu. Na akasema ila sisi binadamu tuna roho mbaya sana na tupo kwa ajili ya kukosesha wenzetu raha. Na ni kweli kabisa, kuna wale watu ambao hawapendi maendeleo ya mtu.
Yaani kwamba wapo kwa ajili ya kurudisha nyuma, wapo kwa ajili ya kukusema, wapo kwa ajili ya kukusakama wewe na maisha yako, wewe na familia yako. Kwa hiyo imekuwa ni kitu ambacho kinamkosesha yeye raha, anakuwa anaumia kwa sababu wapo watu ambao wako kwa ajili ya kukosesha wenzao tu raha na mambo yanayoendelea mtandaoni. Yaani kwenye mtandao, anazungumzia sio mtaani bali ni mtandaoni. Yeye anakerekwa na wale watu ambao wako tu kwa ajili ya kupoteza raha zake yeye na familia yake, labda na mtoto wake kwenye mitandao, ila hana cha kufanya. Na amesema kwamba anawapa go ahead. Kama unahisi iko unachokifanya kufuatilia maisha yake, kumtusi, kumfanya nini, kumkejeli, kinakupa raha, basi endelea tu kukifanya as long as kinakupa raha. Unajua vile mtu unafanya kile kitu ambacho moyo wako unasikia kukifanya kwamba kinakupa raha. Kwa hiyo naye pia anaelewa kwamba kama unahisi kumdisi yeye na familia yake kinakupa raha, basi endelea tu na Mungu akusimamie. Nimeona comment nyingi sana zikimfariji Kajala. Wewe kama mama, inaelekea yeye kama mama vile anaumizwa kuona mtoto wake Paula akifanya vile. Kwa kuna watu ambao wanajaribu kuvaa kiatu cha Kajala kuona kwamba kweli kabisa anapitia katika wakati mgumu na mpaka kuongea hivi, ilhali si mtu wa kuzungumza sana haya mambo mitandaoni, basi jua kwamba ni vitu ambavyo vinamuumiza. Nimeona comment ya Aunty Ezekiel ambaye wanaushoga sana na Kajala, ameandika pale akasema, baby hao ndio binadamu, huna haja ya kueleza, achana nao my love, as long ushawajua kaa nao mbali tu, pole sana my love. Yani akamwambia baby hao ndio binadamu, yani tuseme hao ndio binadamu. Naambia ukishamjua mtu, ukishajua tabia ya mtu basi hawezi kukusumbua. Kwa hiyo auntie anajaribu kumshauri rafiki yake kwamba hauna haja ya kueleza sana, yani unaachana nao tu kwa sababu hao ndio binadamu, na kwa kuwa umeshawajua basi kaa nao mbali, maisha mengine endelee. Nimeona na comment ya Dora akaandika, no mind them sis. Najua hauko kama wanavyokudhani kupitia mtandao, kukaa kimya ni jibu la mjinga. Anamshauri dada yake, anamwambia usiwa mind, yani wapotezee tu, na anafahamu kwamba hauko kama vile wanavyokudhani kupitia mitandao. Yani anamshauri, anamwambia kwamba yeye anachofahamu ni kwamba yani vile ambavyo wanakudhani wewe jinsi ulivyo sivyo ambavyo ulivyo. Ni kwa maisha tu ya mtandaoni wanajua hivyo, kwa kuwa vitu ambavyo vinaonekana vingi mtandaoni, ila yeye kama Dora anajua kabisa hayuko vile ambavyo watu wanamdhani. Kwa hiyo kukaa kimya pia ni jibu la mjinga. Kwa hiyo anashauri kwamba yeye asingejibu, angewaacha tu. Huyu hapa akamwambia pole love. Mwingine akamwambia binadamu ukiwaonyesha unaumia watazidi kukuumiza, unatakiwa kuwaonyesha haujali wala hauna habari wala haujui nini kinaendelea, hao ndio binadamu. Huyu hapa anasema kweli kabisa, mimi hapa ni mama jamani, na kuelewa sana wewe dada, lazima uumie. Huyu anasema binadamu utawaweza dia, yani sisi ndivyo tulivyo na hatuwezi kubadilika. Huyu hapa anasema wanawivu tu, wanaona una mtoto mrembo, roho zinawauma, ila pole sana. Huyu hapa anajaribu kusema, ameandika comment ya Kiingereza lakini anajaribu kusema kwamba binadamu wao wameumbiwa kuongea, haijalishi ni kitu gani ambacho wanakifanya. Kwa hiyo wewe unatakiwa ufanye kile kitu ambacho kinakupa raha zaidi kuliko kuendekeza makelele yao. Na vile vile maisha ni mafupi sana kuendekeza stress na kwa watu ambao wanakuandika ama wanakuzungumzia wewe kwenye peji zao. Akaandika in fact don't show them, yani akwambia kwa ufupi hautaki kuonyesha kwamba unaumia, yani wapuuzie na vitu vingine kama hivyo. Huyu hapa anasema why bother yourself, yani kwa nini unajisumbua wewe mwenyewe? Mti wenye matunda ndo hupigwa mawe. There is something special kwa mtoto wako, yani kwamba vile kwamba huenda kuna kitu cha special sana ambacho si cha kawaida kwa mtoto wako, labda haufahamu tu. Kwa hiyo apart ama instead of kuhuzunika, yani mbali na kuhuzunika unatakiwa uenjoy, kwa sababu huenda mtoto wako ana kitu kikubwa sana ndio maana anafuatiliwa hivyo. Huyu hapa akamwambia Kajala akasema wanaivu dada, mwanao ni mzuri sana mpaka kero ndo kinachowauma akiangalia mabinti wao kuoga hata bado hawajui. Mwingine akasema ukishakuwa star inabidi uvumilie tu, hakuna namna. Aha, I say. Hizo ndo comment nyingi sana. Huyu hapa anasema ukiwa na mtoto wa kike mzuri lazima watu watakuzungumzia tu. Aha. Mwingine akasema achana na walimwengu dada, angalia wewe na familia yako mpo sawa, mna furaha, mna amani. Huyu hapa anasema kuna kitu utakuwa umewazidi ndio maana wanakuandama sana. Mara umemtimua baba Zu, sijajua anamaanisha kitu gani, lakini anamaanisha kwamba kuna kitu ambacho umewazidi ndio maana wanakufuatilia sana. Huyu hapa anasema pole, wana hela ndio maana wanapoteza mawazo kusema ya watu. Anasema Huyu anasema yani juzi nimeona amemwandika mtoto wako anatoka na Jux, sasa nikasema mbona ishakuwa hivi? Yani kusema anajaribu kusema kwamba ni kweli kabisa huyu mtoto anapitia vingi sana, mengine hata hailingani na umri wake, kwamba juzi kati alikutana na posti inasema mtoto Paula na date ama yupo kwenye mahusiano na Jux. Kwa ni vitu ambavyo kweli kabisa kama mzazi unakuwa unaumizwa sana, na kwa kuwa ameposti picha ya Paula alafu akaandika hayo maneno, ni dhahiri kabisa kwamba anaumizwa zaidi na jinsi ambavyo watu wanamdisi mtoto wake kwenye mitandao ya kijamii. Utadrop comment yako kuniambia ni kwa jinsi gani unahisi Kajala ni kwa nini ameandika huo ujumbe ama anaumia kiasi gani. Utaniambia mtazamo wako, lakini right now nikukumbushe tu uendelee kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Nikutakie wakati mwema.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.